Kitu tumekosa tu hapa leo ilikuwa ni gita. Sijui imekuwaje umekuja bila gita jamani.
Ah, ah, hujaniambia, hujaniambia.
Ah, see.
Ungeniambia hapa tungefanya burudani moja kali sana.
Alafu wewe ni mzee wa malive, yani tena yale malive makali kabisa.
Yeah, oh, yani I say.
Lakini sio mbaya, tutarudi tena.
Sio mbaya, next time tutafanya kitu kimoja kizuri sana.
Yeah. Turudi kwa ajili ya ule wimbo.
Yeah.
Yani next time inakuwa ni kwa ajili ya wimbo wako mpya.
Okay.
Ili tuje tuchambue yani neno kwa neno, yani inaendaje pale.
Neno kwa neno, yeah. Yeah.
Sasa wewe umesema kwamba hutaki kuumia, kwamba unapoachana kwenye mahusiano huwa ni unaamua kuingia kabisa kwenye mahusiano mengine ili tu nafsi yako isikae ikiendelea kuumia.
Yeah. Yeah.
Wewe ukiwa kama mtoto wa kiume kwanza umeshaumizwa ile ukasema da, na ujanja wangu wote yani na mziki wangu ulivyo mtamu, lakini bado na mimi pia naumia.
Mm. Mm. Mm.
Na je, unahisi hii ya kutoka kuingia kwenye mahusiano mengine ipo pia kwa wasanii wengine, yani ile kuogopa kuumizwa kwenye mapenzi na kujaribu kuziba lile gap kama vile unavyofanya, unahisi ipo pia kwa wasanii wengine, ndio maana tunaona labda hawajatulia au iko vipi?
Mm. Ah, unajua kwa upande wa wasanii kwa kweli ni ngumu sana kwa sababu tunakutana na mambo mengi. Kwanza ni ngumu sana wakati mwingine kujua kama ni mtu kweli anakupenda kweli. Tumekutana na vitu vingi ambavyo wakati mwingine ndio maana mimi naweza kusema wasanii kwanza ni moja ya watu ambao wanakuwa kwenye kundi la lawama sana.
Sana.
Na hata mimi nikikumbuka mahusiano yangu mengi, yani mengi ambayo huko nyuma yamevunjika, lawama ni kwa sababu mimi ni msanii. So imezoeleka hivyo kwamba msanii anaonekana yeye hata kama akigombana na mwenza wake anaonekana yeye kwa sababu ni mtu ambaye anakutana na watu wengi, umeona watu wengi wanapenda kazi zake, na mimi nimekuwa kwenye mahusiano hayo, na pia huku unakumbana na ile pressure ya watu au unakumbana na pressure ya mabinti ambao labda wanakuapproach na upo kwenye mahusiano. So vitu ni vingi, umeona eh? Mi nadhani kuna kitu ambacho wasanii wanakumbana nacho hasa kwenye mahusiano yao, wale wenza wao nadhani wanatakiwa wakitambue kwamba usanii si uhuni au si lazima uwe muhuni, isipokuwa kuna vitu ambavyo lazima ukutane navyo. Huwezi kuvikwepa kutokana na jinsi ambavyo image au watu wanavyochukulia kutokana na jinsi ambavyo ilivyo. Unakutana na watu wengi, watu wengi wanakuadmire, wanatamani kuwa na wewe, na wengine hata kuzungumza tu, kuongea tu na wewe, kutamani tu, mwingine anatamani tu kukusikia tu ukiongea.
Wengine hata kuzungumza tu.
So ni vitu ambavyo vina question, lakini mtu unajiuliza kwamba unawezaje pia kuviepuka. Wakati mwingine mambo ni mengi, so kama unaweza ukawa na mwenzi ambaye hajui au haelewi jinsi gani kazi yako ilivyo, sometimes hiyo inaweza ikaanzisha ugomvi au inaweza ikaanzisha mahusiano kuwa tofauti. So kwa upande wangu kwa kweli naweza kusema kwamba hilo ni jambo ambalo wasanii wengi limekuwa linawawekea picha fulani, lakini mahusiano yamekuwa sio tu kwa wasanii, watu wengi wamekuwa wanakumbana na hivyo vitu, hata watu wa kawaida, mwingine hata watu wa kanisani au watu wa dini wamekumbana na vitu kama hivyo, vishawishi hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa ni mapenzi yamekuwa ni kama ni kitu ambacho tunakuwa tunaishi nacho, na ni kitu ambacho kikitokea kinakuwa kinatokea kwenye jamii na kinawagusa watu wengi. So kwa mimi kama msanii naweza nikasema hilo ni jambo ambalo limekuwa ni naweza nikasema ni sijui nisemeje, lakini ni jambo ambalo limesumbua sana wasanii.
Limeleta changamoto tuseme.
Changamoto nimekuwa kubwa na especially kwenye mahusiano, na hata wasanii wengi wameshindwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu wameshindwa kuaminiwa kulingana na jinsi ambavyo yani situation zilivyo, msanii jinsi the way ambavyo anaishi.
Wakati mwingine nakumbuka nilishai kuingiaga kwenye one of the management huko nyuma. Nilisikia mtu anasema kwamba I say, unajua bwana, ukitaka hapa Bongo ukitaka kuwa msanii ukioa tu umezingua.
Umeharibu.
So vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vina nani. Aliposema hivyo nilikuwa nimemuelewa in a way kwamba wakati mwingine ndoa
Unapoteza fans wa kike.
unakuwa una concentrate na especially ukiwa umekutana sasa na mtu ambaye mwenye hiyo ideology kwamba wewe yani inabidi ukimuoa yeye usanii uweke pembeni au ufanye vitu, yani ufanye tu. Kuna mwingine ana hiyo kwamba bwana, kwa sababu umeshakuwa naye basi, bwana mimi nataka hata uache hata muziki bwana, haya mambo uache nini, wewe ushakuwa baba nini. Hivyo vitu watu tumeshakutana navyo na kwenye mahusiano, lakini tulivishinda kutokana na vitu kama hivyo, kwa sababu wakati mwingine unajaribu kuangalia kwamba okay, mimi nimekutana naye huyu, mimi ni mwanamuziki na nimekuwa kwenye muziki, kwa nini nitoke? Yani sasa hivi nimekuwa naye yeye ndo anaona kwamba muziki wangu mimi sio thamani. Kwa hiyo unapata picha, unajua kwamba huyu ni mtu wa design gani ya vitu kama hivyo.
Kwenye mahusiano yako kuna kitu ambacho kimewahi kukuumiza sana ambacho kusema mpaka leo hutaka yani hakitaka kipunguze yale maumivu ambayo wewe umeshawahi kuyapata?
Kwa kweli kipo, na unajua ukishakuwa kwenye mahusiano mpaka hapa lazima kuna experience fulani tu utaipitia ambayo inaweza ikabadilisha au ikabadilisha mtazamo wa mahusiano yako au wa kule unakoelekea. Mimi kuna kitu ambacho nilishawahi kuingia kwenye mahusiano nikakutana nacho, lakini kuniumiza ni kwamba nilikutana na mwanamke ambaye ana mtazamo, yani alishakuwa kwenye mahusiano fulani ambayo kwangu mimi sikuwa nayatambua hayo mahusiano. Like, yani sikuwahi kuya experience hayo mahusiano, lakini yeye ali experience hivyo vitu. Unajua sasa hivi tumekuwa kwenye ulimwengu ambao mambo mengi yanafanyika, like vitu vingi vinatokea kwenye, especially kwenye mahusiano. Watu wengi wana mtazamo wao, pia mwingine kwenye mahusiano, mwingine anapenda mwanamke ambaye ana deal na vitu fulani, mwingine anapenda mwanaume ambaye ana deal na vitu fulani.
Yeah.
Ndio maana unakuta watu wengine wanatoka kwenye ndoa, anaweza akaenda kuwa na mwanaume huyo for a time, kwa sababu yeye hivyo vitu amevizoea. Anakuwa anakaa kwenye ndoa, lakini kwa sababu vile vitu amevizoea, inabidi atoke afanyeje, aende kuvitafuta nje.
Sehemu nyingine.
So mimi nilikutana na situation kama hiyo, lakini kwa sababu mimi ile situation sikuwa nimeizoea, ikabidi mwenzangu yani tuwe tofauti kutokana na mtazamo na vitu kama hivyo. Iliniuma kwa sababu kwanza kitu ambacho nilichokigundua kilikuwa kiko, yani ni kitu ambacho sio kizuri, unaona kwa mtazamo. Pia nikaumia kwa sababu nilishindwa pia kumsaidia hicho kitu, kwa sababu mimi hicho kitu nisingeweza kufanya. So hivyo tukaachana. Yeah.
Ukiambiwa kwa sasa hivi unataka mke, unamdescribe vipi mke? Yaani ukiambiwa ufunge macho hivi sasa hivi afu sema mi mke ambaye namtaka sasa hivi namuelezea labda kwa vigezo hivi na hivi na hivi, au mwanamke mzuri wa kuoa anakuwa na vigezo hivi na hivi na hivi.
Mi mke namdefine kama rafiki ambaye anaweza akawa pale, sawa, akawa pale kwenye hustling zangu ambazo naye nikawa pale kwenye hustling zake, nikajua, akanijua, nikamjua, akanijua, tukafahamu, yani tukajuana. Umeona, ni mtu ambaye naweza nikamueleza kitu chochote, hata kama naweza na nikashindwa kumwambia mwingine yeyote. Ni mtu ambaye tunaweza tukashare mambo mengi, lakini awe pia tayari Kwa yale mapungufu yangu ambayo niko nayo, basi aweze yani mapungufu yangu nilokuwa nayo asiwe mtu wa ya edit sana, kwa sababu editing nayo sometimes ina
Inaharibu mahusiano.
ile ule mapungufu yangu ndio mimi, yani ndo Stev R&B, huwezi kukuta kwa mtu mwingine. You know, kuna vitu ambavyo unakuwa navyo kama wewe unaweza ukapata rafiki si wa kuvinani, lakini kwa kuvishape na kuvirekebisha na kuweza kujua kwamba okay, hiki kinaweza kikaenda nacho, au hiki bwana naweza nikampa muda rafiki yangu huyu kwa muda fulani, najua ataelewa kwamba hichi kitu kinaweza tukakiacha tukaenda na hichi. So mi nadhani wife ni mtu ambaye anahitaji kwenda na wewe kulingana na muda fulani, akujue, ajue vitu fulani ambavyo vinaweza hivi bwana tunaenda navyo hivi bwana, hivi tunafanyeje, jinsi gani ya kuvi. Kwa hiyo tunapeana muda. Muda ni kitu cha msingi sana. Tunaweza tukakaa hata miaka mingapi, lakini cha msingi ni kwamba wote tunajua focus yetu tunaelekea wapi. Kama nilivyosema, mahusiano, sisi ni wasanii tunaonekana, tunafanya mambo yetu ma Instagram huko na nini na nini kwa ajili ya kazi zetu, kwa ajili ya biashara zetu. Lakini inapokuja kwenye swala la familia au la mke na watoto, ili swala tunatakiwa tuliangalie sana kwa makini, kwa sababu ni kitu ambacho wakati mwingine tunaoa familia ambazo wao sio watu ambao wanaingia kwenye masuala ya picha sana na vitu kama hivyo.
Ya entertainment sana.
Kwa hiyo pia unatakiwa wewe mwenyewe msanii ujue kwamba mke unamuoa mke au unaoa watu wajue kama umeoa mke.
Kuwe na mipaka yani.
Unajua eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mke ni mke, watu wajue kama na wewe umeoa mke.
Ni umeoa mke au unaoa ili watu wajue na wewe umeoa mke.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Okay. Niseme asante kwa kuweza kufika leo kwenye The XO.
Mimi nashukuru sana, yeah, nashukuru sana I say. Nashukuru sana na
One love.
one love, yeah, one love goes out to you.
Hebu tupe kwanza tena.
Shukuru Mungu kwa kipaji changu, inanifanya dunia naiona tamu. Peace to my mama, to my father, to the everyone. Hata bila hela nikiwa na love bado tuko pamoja. One love.